Hali gani mpenzi wa simulizi nzuri, simulizi za kuvutia, wapi tena utazipata zaidi ya Simulizi Club? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika riwaya mpya inayoitwa Mdunguaji wa Goma. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Bahati Mwamba anapatikana kupitia namba za simu 0758573660. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Instagram na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club. Usiache kutufollow. Hapa YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu na tunayathamini. Karibu Simulizi Club. WhatsApp ni 0743217523. Kikao cha watu watatu kiliendelea na kila mjumbe tayari alishatoa wazo lake aliloona ni sahihi kwa wakati huo. Makubaliano ya hapa na pale yalifikiwa, lakini ukaibuka utata kwenye kila hitaji la watu hao. Hitaji la mwisho ndilo liloleta utata zaidi na liliwafanya wakutane siku hiyo. Maongezi yao yalihama kutoka kwa kibiashara na kuelekea kwa kibabe, na kila mmoja akitaka hoja yake ipite bila kupingwa. Wazee hao wenye umri sawa walivimbiana, huku kila mmoja akijinasibu kwa sifa zake, achilia mbali uwezo wa fedha, wa mali wanazomiliki, ambapo mali zote hazikupatikana kwa njia halali. Na hili ndilo lilifanya uibuke mzozo, kwa kuwa kila mmoja alikuwa na aina ya watu ambao aliwatumia ili kutimiza ujazo wa mifuko yake. Ukiachilia mbali swala la wazee hao kuwa na ukwasi mkubwa, lakini pia walikuwa ni wastaafu wa jeshi, wakiwa wenye vyeo vya chini kabisa. Kila aliyofahamu alijiuliza ukwasi huo uliupata wapi. Mafao yao yalikuwa hayawezi kuwafikisha kwenye kilele hicho cha ubilionea. Wengine walidhani watakuwa walienda kuroga ili wasife maskini, huku wengine wakidhani walikopa benki ili waziishi ndoto zao. Mengi yalisemwa, lakini ni wao waliofahamu ukwasi huo waliupata vipi. Wakati watu wakishangaa utajiri huo wa baada ya kustaafu, lakini wao walianza kuishi miaka mingi utajiri huo ingali wapo kazini. Waliofanya kwa siri, huku wakiendelea kufanya unyama wa hapa na pale ili kutunisha hazina yao. Lakini waliendelea kujivika miamvuli ya kazi, huku kazi zao zikifanywa na watu maalum wa kukodi. Watu hawa maalum ndio waliozua zogo kwenye kikao hicho cha mwisho, na kila mmoja aliamini mtu wake ni sahihi kufanya kazi walokusudia kuifanya. Si kwamba watu hao wa kununua hawakuwafahamu kwa ujumla wao, la hasha, waliofahamu vema, lakini kila mmoja alimwamini yule ambaye alifanya naye kazi kwa muda mrefu na kwa uaminifu mkubwa. Hebu tusigombane, sisi sote ni boys among men, ni lazima tukubaliane kwa sauti moja bila kukwazana, alizungumza mzee mmoja ambaye hupenda kujiita Rich One. Ukapita ukimya mfupi, huku kila mmoja akijaribu kushusha morali yake. Mimi bado ninaona hii kazi tumpe kiuno cha nyoka. Huyu bwana anayejua kazi yake vilivyo na mazingira yote anaweza kufanya kazi yake, alizungumza mzee mwingine ambaye alipenda kujiita Omega One. Lakini nabaki na msimamo wangu, kiuno cha nyoka hawezi kuifanya kazi hii. Kwanza ana tamaa sana, pia ni mtu asiye na msimamo kabisa. Akipata dili lenye pesa kubwa ni rahisi kuitosa kazi yetu, alizungumza Rich One huku akiwatazama wenzake kwa makini kuona kama hoja yake ilikuwa inawaingia. Tukisema kila mmoja ampambe mtu wake, hakuna mbabe kati yao, maana kila mmoja atakuwa na sifa sawa na zile za mwenzake, kwa kuwa sifa zao zote zitakuwa ni za weledi wa kufanya kazi kwa usahihi. Omega aliongea huku akiwatazama wenzake kwa utulivu mkubwa na kufanya makini ongezeke miongoni mwao. Alipohakikisha wenzake wametulia na wanamsikiliza, akaendelea. Sifa zote tumezisikia, na sasa ni wakati wa kuweka majina yote mezani, kisha tuchambue sifa zote kwa makini na tutoke na jina moja lenye nguvu. Mzee aliyependa kujiita Omega One alikaa vyema kwenye kiti chake huku akisubiri wenzake watekeleze wazo lake. Mzee mwingine ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu aliguna kidogo na kujiweka vyema ili aongee jambo lake. Wenzake walikaa kimya na kumsikiliza. Mawazo yenu yapo sawa kabisa, boys among men. Daima huwa tugombani kirejareja namna hii, bali huwa tunaamua wazo moja lenye tija.
Alinyamaza kidogo, akatazama wenzake, kisha akaendelea. Mmewataja watu wenu wenye sifa zao. Mmetaja kiuno cha nyoka na tembe za chai kama ni watu makini na hatari kwenye kufanikisha matukio makubwa na yenye kuogofya. Alinyamaza na kuwatizama tena wenzake ambao walikuwa wamekaa kimya wanamsikiliza, akaendelea. Lakini pengine hamjapima uzito wa kazi hii tunayowapa. Kazi hii ina ugumu kwa kiasi kikubwa na inahitaji mtu makini sana na mwenye kutumia akili kuliko nguvu na uchawi. Mtu huyu pia awe ni mwenye ujuzi wa mapigano na mwenye kujua kuitumia vyema silaha yoyote. Awe ni mwenye kuendesha chombo chochote cha moto. Awe ni mtu ambaye amefunga mkataba na kifo, wakati wowote kikimuita yuko tayari kukipokea. Mtu huyo awe zaidi ya komando wa jeshi la uzunguni. Mzee yule alimaliza kuongea na kuegemea kwenye kiti alichokikalia, huku macho yake yakihama kutoka kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto. Aliwatazama wenzake ambao walikuwa kimya wakitafakari uzito wa hoja ya Alpha One, ambaye mara nyingi walimheshimu kwa busara zake miongoni mwao. Kwa hiyo unashauri nini, tuachane na hawa jamaa? Rich One alimuuliza. Hapana, hawa hawa wanatosha, lakini tuchague mmoja ambaye anaweza kupiga vita peke yake kwenye nchi ngeni, alijibu. Unahisi ni upi ambaye anayefaa kuibeba kazi hii? Omega One aliuliza. Wote wanafaa kuibeba hii kazi, lakini nampendekeza zaidi kijana anaitwa Miguu ya Kuku. Ukapita ukimya mfupi, kila mmoja akitafakari, kisha ukimya ule ukavunjwa. Unahisi huyu jamaa ana sifa gani kubwa kuliko wenzake tuliowataja? Rich One aliuliza. Huyu jamaa anapiga kila aina mapigo unayajua. Anapiga hadi suplex, lakini kubwa zaidi, huyu jamaa ni mdunguaji aliyekamilika. Wenzake walitumbua macho kwa kutomuelewa, naye akaamua kuelewesha. Hii ni kazi ya nje ya nchi na hatuwezi jua ataenda kukabiliana na magumu gani huko aendako na atatumia mbinu gani kuhakikisha kila kitu kinaenda vile ilivyopangwa. Ni vema kumpeleka mtu ambaye anajua kila aina mapambano ili lengo letu litimie. Alinyamaza tena na kuwatizama wenzake, kisha akaendelea kumpamba Miguu ya Kuku. Huyu jamaa angelikuwa mwanajeshi basi angelikuwa anashikilia rekodi ya mdunguaji bora duniani. Anaweza kudungua kitu chochote unene wa kidole akiwa mbali wa mita 500. Pia anaweza kupata shabaha yake ndani ya sekunde 2 tu baada ya kufyatua risasi ya kwanza. Anakimbia mita 100 kwa sekunde 8 tu. Pia aliitwa Miguu ya Kuku kwa sababu hatoi kishindo na miguu yake akiwa anatembea, na mguu mmoja una vidole 4 tu. Sasa kwa sifa zote, kuna mdunguaji gani hapa duniani anaweza kumfikia? Nani anaweza kupambana naye ikiwa anapiga kila aina mapigo? Pia anatumia akili nyingi sana kupata windo kuliko nguvu zake. Alpha One akawa ametoa maelezo yake. Du, huyu kweli kiboko. Omega One akaongea kwa mshangao huku akijiweka sawa kwenye kiti. Hata mimi ameanza kuniingia hivi. Rich One naye akaunga hoja. Lakini nisingependa nichukue mawazo yenu. Nataka tujiridhishe na uwezo wa watu hao wote kabla hatujatuma watu huko Goma, Alpha One aliwaambia wenzake. Ah, unataka kusema nini tena? Mbona sisi tumeshamwamini huyo huyo Miguu ya Kuku? Aha. Mimi nataka tuachambue kwanza. Ah, kaka, uchambuzi gani tena bwana? Tumeshamaliza hili. Alpha One akamjibu na kumwambia, hapana boy, lengo langu nataka tupate mtu miongoni mwa watu, mtu wa kazi, mtu anayeweza kuwakilisha watu wengine wenye sifa kama zake. Namaanisha hawa watu wote watatu wapambanishwe hapa mjini, kisha mshindi apewe kazi ya kwenda huko Goma. Ah, mtu mmoja akauliza, lakini unajua hawa watu huwa hawatoi jasho lao bila kulipwa? Alpha One akamwambia, hilo nalijua, lakini tusiogope gharama. Kama tunahitaji kupata mali zetu zenye ukwasi wa kutosha, wapewe kazi ya kutafutana wao kwa wao, kisha mbabe atapewa tenda. Lakini unajua hawa mamluki mara nyingi huwa hayapendi kushindwa.
Inaweza kutokea mmoja akashindwa, lakini akaenda kuanzisha vita itakayochafua mji wote wa Dar es Salaam. Hapa sheria itakayotumika si ya kumwacha alishindwa akiwa hai. Hapa inabidi ipigwe DOA mzee. Mtu mmoja akauliza, DOA ndo nini? Mzee Alpha One akamwambia, namaanisha dead or alive. Ukimya ulipita, kisha mtu mmoja akaendelea kusema kwamba Alpha ipo sahihi, lazima tuchuje pumba na mchele ili tusije kukimbilia toi tukidhani ni maziwa. Wakawa wamekubaliana kwa pamoja, wakawa wanaulizana sasa hatua gani zitafuata. Wote kwa pamoja waliamua kwamba kesho wapeane taarifa, waone watu wao, kila mtu ampe taarifa mtu wake, wamwambie wakutane kwenye duka moja katika jengo la mauzo Dar es Salaam ili waweze kuchukua mkoba mmoja mweusi ambao watakuta humo. Wakawa wanaulizana sasa itakuwaje ikitokea mmoja akiwahi kuchukua ile mkoba na kufikisha sehemu husika kabla wenzake? Jibu likaja, mamluki hawako hivyo. Huwa hawana haraka za kioga hivyo, na kazi yote mezani kwao huwa ni kiashiria cha hatari. Hata kama kapewa kazi ya kumchamba mtoto ni lazima atie wasiwasi. Basi kauli ya pamoja ikaja, kesho waweze kuingia. Alpha alicheka kifedhuli huku akichukua simu yake ya gharama kubwa na kulitafuta jina la miguu ya Koko. Wakati yeye akiwasiliana na miguu ya Koko, Omega naye alikuwa anawasiliana na kiuno cha nyoka na Rich One aliwasiliana na tembe za chai. Walikuwa wanatengeneza bomu la kulipua nyoyo za wakazi wa Dar es Salaam na viunga vyake. Lakini kitu ambacho hakujua ni kuwa chatu hafugwi ndani ya nyumba, isipokuwa ukimfuga ipo siku atakugeuka. Da ikawa ya moto. Zuki Gado alimaarufu kwa jina la miguu ya Koko alikuwa ni mkazi wa Tegeta kwa Ndevu. Mara nyingi Zuki alipenda kukaa vijiweni kupiga soga na watu wa rika tofauti tofauti. Hakujali umri wao, yeye alipenda kuwa mtu wa watu. Alisaidia palipohitajika na alishiriki kila aina tukio kwenye mitaa yake. Zuki Gado miguu ya Koko alifahamika hadi na kuko mtaani. Watu walimsifu na kumwona ni mwema na asiye na majivuno. Kipato chake alikitumia kugawana na maskini mtaani kwake. Licha ya kusaidia kila mara, lakini hakuna alifahamu kipato chake alikitoa wapi, kwa maana hakuwa mtu wa kazi wala kuonekana akisimamia biashara. Yeye alikuwa ni mtu wa kupotea na kuonekana baada ya siku au miezi kadhaa. Kila alipoonekana baada ya kupotea machoni kwa wenyeji wake, alikuwa akija na gari jipya ama pikipiki mpya na yenye thamani kubwa sana. Nyumbani kwake kulikuwa ni sawa na uwanja wa maonyesho magari. Kulikuwa na gari nyingi sana zilizotosha kutambulisha ukwasi wake. Licha ya kuwa na gari nyingi, lakini hakuna gari ambayo ilifikisha thamani ya milioni 180. Zote zilikuwa chini ya hapo. Zuki Gado siku hiyo ya ajabu kwake ilimkuta akiwa amekaa kwenye kijiwe cha kahawa huku akipiga soga za hapa na pale. Ilianza kuita simu na hakuhangaika kupokea. Ulikuwa ni utaratibu wake wa kila siku kupokea mwito wa pili wa simu. Alifanya hivyo ili kujiepusha na kupokea simu zisizokuwa na manufaa kwake. Simu yake haikuita tena na badala yake saa yake ya mkononi ilitoa mlio fulani mara mbili na kunyamaza. Alikuwa anakaribia kuweka kikombe cha kahawa mdomoni, akasita na kukirejesha mezani. Kisha haraka akasimama na kuaga pale kijiweni, huku akijichekesha kwa rafiki yake muuza kahawa. Hakudaiwa pesa, kwa kweli kuwa ni utaratibu wake kunywa na kulipa pesa bila kudai chenji. Hivyo basi hata kinywa bila kulipa hakuna ambaye alijali. Uharaka wake wa kutoka kijiweni ulichangiwa na mwito wa saa yake. Kwa mtu mwingine angelidhani ni mwito wa taarifa kutoka saa moja kwenda saa nyingine, lakini kwake ilikuwa ni zaidi ya mwito. Ilikuwa ni mwito wa wito, naye hakutaka kupuuzia wito huo. Kijiwe cha kahawa hakikuwa mbali na nyumbani kwake, hivyo alitumia dakika chache kufika nyumbani kwake na kuelekea chumbani kwake. Huko alikaa kitandani na kuivua saa yake, kisha aliuvuta ufunguo wa saa na kuifanya saa yake ikatoa mlio mara tatu. Mlio ulipokoma, kulifuatia utokaji wa karatasi nyembamba pembeni kidogo ya sehemu ya ufunguo na kurekebisha majira saa ile. Alivuta karatasi ile iliyokuwa imetumwa kwa njia ya fax. Alipohakikisha imetoka yote, aliweka saa yake pembeni na kukisoma karatasi kile. Email. Ujumbe ulisomeka vile. Haraka aliweka mdomoni karatasi ile na kuanza kutafuna Huku mikono yake ikidaka simu yake, haraka aliwasha data zake na kuelekea moja kwa moja kwenye upande wa barua pepe, yani email. Akakutana na email ya mtu aliyejiita Boy One. Ujumbe ule ulisomeka hivi: jengo la mauzo F5 mweusi mkoba. Aliusoma kwa makini kisha akaamua kujibu ujumbe ule. Nitanunua gari ama pikipiki? Alisubiri kidogo na punde aliona ujumbe wake umesomwa, naye alikaa mkao wa kungoja majibu. Gari mpya kabisa, alijibiwa. Nipe gari na pikipiki nikuletee utakacho. Alituma tena ujumbe huo na kungoja majibu. Ondoa shaka, natanguliza gari na sasa hivi kisha ukileta nitakacho nitakupa pikipiki pia. Alifikiria kidogo huku akitaka kufuta ujumbe zote, mara akakumbuka na kujibu kitu kwa haraka. Ni lazima iwe kesho? Akatuma ujumbe huo. Mtu yule akamwambia, wahi ni kuwahi, lazima iwe kesho, alijibiwa. Aliishia kutabasamu kivivu huku akifuta jumbe zote kwenye kikasha cha kuhifadhia barua pepe. Siku zote hakutaka kuwa mtu ambaye anaingia mtegoni kizembe. Alihakikisha anapata taarifa sahihi kutoka kwa mtu yeyote ambaye angelimpa kazi. Alitumia ujanja wa hali ya juu kupata uzito wa kazi kupitia ukubwa wa malipo. Mara nyingi alipenda kuuliza gari ama pikipiki, na kama tajiri angelisema atamnunulia pikipiki, ilikuwa na maana kwamba kazi hiyo ni ndogo na nyepesi na pengine isingelihusisha umwagikaji wa damu. Lakini kama tajiri angelitamka gari kama malipo, basi alijua kazi hiyo ni kubwa na itagharimu uhai wa mtu. Pia kama tajiri angelikubali kulipa pikipiki na gari, ilimaanisha kwa kazi hiyo ni ya ufundi wenye kunuka damu. Hivyo wakati anawasiliana na mtu alijiita Boy, alitumia njia zake za kila siku ili kujua ukubwa wa kazi. Njia hiyo ilimsaidia sana kwa kuwa tajiri yake alijua namna jamaa ni mpenda magari, hivyo gharama za kazi ilikuwa ni lazima zivuke thamani ya pikipiki au gari, na bei kubwa zaidi ya hapo ilikuwa ni milioni 100. Matajiri wake hawakuwahi kujua ile ilikuwa ni njia yake ya kujua ukubwa wa kazi. Pia hawakuwahi kujua yeye alinunua magari kila alipotoka kumwaga damu kwenye kazi na hununua pikipiki kila alipotoka kufanya kazi bila kumwaga damu. Miguu ya kuku alijua kuwatega bila wao kujua. Baada ya kupata taarifa za kazi aliyotakiwa kuifanya, miguu ya kuku alikaa kitandani na kutafakari uzito wa kazi ilikuwa mbele yake. Akiwa katikati ya mawazo, simu yake iliingiza ujumbe mfupi. Aliposoma, uso wake ulichanua tabasamu maridhawa. Ulikuwa ni ujumbe kutoka benki uliomtaarifu kufanyika kwa malipo ya shilingi milioni 70 kutoka kwenye kampuni ya uuzaji wa magari. Aliufuta ujumbe ule ambao alijua ulimaanisha ni pesa ya awali kwenye dili alilopewa. Wahi ni kuwahi, alijisemea baada ya kukumbuka ujumbe wa mwisho kutoka kwa Boy. Ina maana kuna mtu mwingine anahitaji huu mzigo, na huyo mtu ndiye hatari bila shaka, hadi nimpe pesa ya kutakata, alijiwazia huku akivua nguo zake alizokuwa amezivaa, kisha alitungua kanzu yake safi kwenye henga. Alivaa na alichukua baraghashia yake na kuweka kichwani. Alijitazama kwenye kioo na kuridhika na mwonekano wake. Kisha alifungua kabati lake na kutoa sanduku dogo la chuma. Alifungua sanduku lile na macho yake yalikaribishwa na silaha kadhaa zenye ubora aliohitaji. Mkono wake wa kulia ulianza kudaka kisu, kisha ukadaka bastola yenye kiwambo cha kuzuia sauti. Alipohakikisha kila kitu kipo sawa, alifunga lile sanduku na kulirejesha kwenye kabati. Alifunga kabati vizuri, kisha alichukua silaha zake na kuzihifadhi mwilini mwake na kisha kuhakikisha hazionekani. Zuki Gado alitoka nje na kufunga mlango wake vizuri. Akageuka upande wake wa mashariki na kutazama upande wa maegesho magari. Haraka haraka macho yake yalikutana na magari zaidi ya 30. Alitazama magari yale kama aliyashangaa. Kisha aligeuka upande wake wa magharibi na kukutana na maegesho ya pikipiki za bei mbaya zaidi ya 52. Alitikisa kichwa na kutabasamu huku akijipongeza kwa kazi kubwa aliyofanya ya kupata idadi ile ya pikipiki na magari. Kwake aliona ni ushindi kwa kuwa na pikipiki nyingi kuliko gari, kwa sababu kwake alichukia sana kuwa mtu kwenye kazi yote. Hivyo kuwa na gari chache ilimaanisha aliua watu wachache. Pia kuwa na pikipiki nyingi ilimaanisha alifanya kazi nyingi bila kumwaga damu. Alipongeza akili yake kwa kuwa na uwezo wa kufanya kazi bila kuua watu wengi, tofauti na mamluki wengine. Licha ya kuwa na gari nyingi na pikipiki kwenye uwanja wake wa nyumba yake, Lakini aliamua kutokuzitumia na badala yake aliamua kupanda daladala. Siku zote Miguu ya Kuku hakupenda purukushana na serikali. Aliamini kutumia moja usafiri wake ingelikuwa rahisi kujichoma. Na huyu ndiye Miguu ya Kuku mwenye kusifika kwa kila sifa za ufanyaji bora wa kazi. Leo ndani ya jengo la mauzo atakwenda kufanya nini? Usikose sehemu ya pili ya Mdunguaji wa Goma. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.